Miradi hii miwili ilianza kutekelezwa kwa pamoja tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024 na mkandarasi anayeitwa Enclean Construction Limited. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatua ya kwanza katika utekelezaji wa miradi hii ilikuwa ni pamoja na kuunda kamati na kutangaza zabuni kupitia mfumo wa NeST. Tulimpata mkandarasi kwenye mfumo ambaye aliomba zabuni kwa shilingi milioni 520 kwa mabweni manne. Kamati ilifanya majadiliano na mkandarasi na akakubali kujenga mabweni yote manne kwa gharama ya shilingi milioni 518, ikiwa ni sawa na shilingi 259 milioni kwa mabweni mawili.
Tunakudai masilingi pamoja na nini?
Masimu, madirisha, vioo, kuingiza vyombo vya ndani.
Lini anakamilika madirisha ya vioo? Bado nimeona bado.
Hadi wiki ijayo Jumatano nitakuwa nimekamilisha.
Eh? Unajua kama uko nje ya muda?
Sawa? Ndio, nafahamu.
Eh?
Ndio, nafahamu.
Unajua unatakiwa kazi ukabidhi lini?
Nilitakiwa nikabidhiwe 90% mheshimiwa.
Mradi uko asilimia ngapi? 90%. Una uhakika tukiitafuta hapo percentage unaipata?
Nitaipata.
Bado unatakiwa ukimbizane na mradi.
Sawa.
Mradi uko vizuri, lakini finishing ndogo ndogo hizi zisiache ukatumia muda mwingi hapa.
Ndio.
Nataka ndani ya siku 7 zijazo uwe umeshamaliza hapa, utukabidhi eneo letu.
Sawa.
Una uwezo huo?
Ndio, nitapambana.
Eh? Eh? Una uwezo wa siku 7? Sio nirudi hapa ndani ya siku 7 alafu mradi haujakamilika. Mkataba wako unasemaje?
Mkataba wangu umeisha tarehe 16
Tumekupa siku ngapi mpaka leo?
16 leo 24.
Tumekupa siku ngapi jumla?
Ni siku 8 ndio.
Tukikuongeza siku 7 tutakuwa tumekupunja.
Naomba siku 10.
Siku 10 hapana, na kuongeza 1 week, huo umekamilisha kazi iliyobaki.
Ndio. Sawa.
Kama una uhakika hii ni 90%, siku 7 zinakutosha kukamilisha 10%.
Jitahidi. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hizo 10 zilizobaki zimebaki kwenye eneo gani?
Ni kupachika vioo na kumalizia rangi.
Tiles hujapachika.
Nishaanza yale majengo mengine yamebaki.
Maeneo mengine bado.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vioo majengo yote haujaweka, masim tanks hizi tanki za kupigia miswaki hujaweka, baadhi ya fittings za vyoo katika vyoo vyenye mahitaji maalum hujaweka, baadhi ya skimming katika baadhi ya maeneo hujafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Una mafundi umewalipa fedha?
Ndio hapo. Ndio.
Hauna fundi anayedai?
Sina.
Withholding tax yetu iko wapi?
Huwa tunaikata wakati wa tunazo sisi tunazikata tunapeleka TRA.
Kodi ya zuio ziko wapi? Ushalipa?
Bado hatujaanza kulipa.
Unalipa lini?
Nadhani hata
Within 7 days huwa umemaliza kulipa.
sasa.
Sawa eh? Yaani mradi unapokabidhiwa tuwe tumeshamaliza kodi ya zuio. Fedha nyingi sana serikali inaleta. Sasa itakuwa jambo la ajabu tena fedha zetu zile tusizilipie kodi ya zuio. Lazima tuzuie kodi yetu. Hilo la kwanza kwako wewe. La pili, nikute nyaraka zote,
Sasa.
EFD machine receipt ziwepo, lakini nikute malipo mengine yote.